Big City Breakfast, jamani, mimi ndio intro yangu naifanya.
Basi.
Anza upya.
Aendelee.
Good morning to you, it's Big City Breakfast 92.5 Mjini FM. Hii ni Sports Countdown, Sports Stories kali sana zinazotrend hivi sasa 6 5 4 3 2 na hatimaye namba 1. Tofauti na countdown zingine zote ni kwamba kila tarakimu tunaihusisha moja kwa moja na sports story husika. Sikiliza kwa makini na hatubagui aina ya mchezo. Hatubase tu kwenye mpira wa miguu ingawa Simba alishinda jana. Sawa. Sisi hapo tunaenda kote kote, tennis, badminton, wapi na wapi kote tunaenda. Aliyeandaa na atakayesoma sports stories za leo ni Hassan Chemo. Hassan, vipi?
Poa, mwambie.
Simba oye.
Nguvu moja.
Napi?
6,
Ndio majina ya wanariadha kutoka nchini Uingereza wanaotiliwa maanani kushinda mbio tofauti za mashindano ya World Athletics Championship yanayoendelea huko Tokyo, Japan, katika uwanja wa taifa wa nchini humo Japan, na yatahitimishwa tarehe 19 mwezi huu. Washiriki wakubwa wanaopewa nafasi hiyo ni Keely Hodgkinson mwenye umri wa miaka 22, Josh Kerr mwenye miaka 27, Katarina Johnson Thompson mwenye miaka 31, Matthew Hudson Smith mwenye miaka 29 na Georgia Hunter Bell mwenye miaka 23.
5,
Ni wapanda farasi mashuhuri nchini Uingereza wakiongozwa na nyota Holly Doyle, Tom McCandy na Oisin Murphy wameungana pamoja na wadau wa mbio za farasi nchini humo kupinga ongezeko la kodi kubwa katika kamari na michezo ya kubashiri iliyoongezwa na nchi ya Uingereza. Waandamanaji hao walikusanyika Westminster, London, karibu na bunge la nchini humo wakiwa wamevalia mavazi yenye ujumbe uliokuwa unasomeka kwamba Eggs the Racing Tax. Tukio hilo liliambatana na mgomo wa siku moja ambao mikutano minne ya mbio za farasi ilihairishwa. British Horse Racing Authority inadai ongezeko hilo litaleta hasara kubwa ya mamilioni na kupoteza maelfu ya ajira kwa watu wote.
Imagine sasa hata farasi hawana taarifa.
4,
Ni nafasi za uongozi wa juu zilizobadilishwa ndani ya kikosi cha Azam FC. Nafasi ya mwenyekiti sasa imebadilishwa na kuwa rais wa klabu, ambapo Nasoro Idrisa Fadha ataendelea kushika wadhifa huo na Abdul Karim Nurdin Popat ameteuliwa kuwa makamu wa rais anayeshughulikia na timu za wakubwa. Omar Kuwe akipewa nafasi ya makamu wa rais wa timu za watoto Academy. Aidha, Popat atakaimu nafasi ya mtendaji mkuu CEO hadi atakapopatikana mwingine. Pia Abdul Karim Shel Mohamed Karim Mapesa ameteuliwa kuwa mjumbe wa bodi.
3,
Private Neema Msuadi, askari wa jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania JWTZ, anayefanyia kazi jeshi la kujenga taifa JKT katika kikosi cha Oljoro JKT kilichopo Arusha, ameshinda ushindi wa kwanza wa mbio za marathon za kilomita 42 zilizofanyika Urusi katika jiji la Perm Septemba 7, 2025. Askari huyo amerejea nchini jana Septemba 10, 2025 na kupokelewa na mwenyekiti wa kamati ya ufundi shirikisho la riadha nchini Bwana Alfred Shahanga, kamanda kikosi cha Oljoro JKT Kanali Victor Faustin na wana kikosi cha Oljoro JKT katika uwanja wa ndege wa KIA.
Saluti.
2,
Ndio sehemu zitakazojengwa viwanja huko visiwani Zanzibar, Kizimkazi na Fumba. Hayo yamesemwa na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi akitangaza mageuzi makubwa ya michezo kwa kujenga na kukarabati viwanja vya kisasa ili kukuza vipaji na kuandaa Zanzibar kwa mashindano ya kimataifa ikiwemo AFCON 2027. Akifungua uwanja wa michezo huko Kitope, alisema ukarabati wa Amaan Complex umekamilika na viwanja vipya vitajengwa Kizimkazi utakaoingiza mashabiki 21,000, Fumba utakaoingiza mashabiki 31,000 na viwanja vingine 17 katika mikoa na wilaya tofauti.
17.
Na hiyo 20.
Safi sana.
Na sasa 1.
Ni tamasha la Simba Day limekamilika kwa kishindo baada ya wekundu wa Msimbazi kushinda 2-0 dhidi ya Gor Mahia ya nchini Kenya kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Mabao yalikiwekwa kimiani na Abdulrazak Hamza na Steven Desse Mukwala.
Ndio.
Waziri wa Maji Mheshimiwa Juma Aweso ndiye alikuwa mgeni rasmi akiwa sambamba na Gerson Msigwa, huku Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliongea na mashabiki wa Simba Sports Club kwa kupitia simu. Na kwa upande wa burudani ilifungwa na Mbosso Khan Mshedede.
Mshedede. Hiyo ndio yake nyingine. Okay.
Na pia bila kusahau viongozi wapya wa Wekundu wa Msimbazi wakiwemo mwenyekiti wa klabu Murtaza Mangungu, mwenyekiti mpya wa bodi ya wakurugenzi Crescentius Magori naye alikuwepo. Kituo kinachofuata ni tarehe 16 Septemba kwenye Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga.
Hiyo wiki ijayo. Mbosso kawabeba sana sema.
Sana,
Katubeba? Kivipi?
Ile creativity wise.
Si kama Michael Jackson tu.
Alivyoingia.
Ting, ting,
Mad Max.
Lakini tukirudi tarehe 15 Juni mwaka huu wa 2025, kuna timu kutoka Australia ilifungwa goli 10-0 dhidi ya Bayern Munich.
Alitisha.
Na watu wengi hawakujua sababu. Ni kwa sababu timu nchini Australia uwekezaji mkubwa haujafanywa katika michezo, hasa mpira wa miguu. Sasa shida inakuja pale ambapo wachezaji wengi kwenye hiyo nchi hawana ile ajira rasmi kwenye mpira wa miguu. Yaani wao wanafanya mpira wa miguu kama vile part time job na Ehe, yani sio mchezo wa kutilia
Talent fulani hivi, yani.
Jamani, dentist.
maanani.
Anakuja pale.
Sasa wengi wao wanafanya kazi za housekeeping, walimu, wengine wanafanya kazi viwandani, waendesha mafokolisti.
Hawana kazi sasa hivi. Wewe umesahau juzi wame nani? Juzi jana walikuwa wameandamana. Wameandamana wanasema kazi zao zimechukuliwa na Wahindi. Seriously.
Australia, Nepal.
Australia. Nepal, mimi sijaongelea Nepal. Mimi nasema Australia wame nani?
Wageni, wageni.
Wameandamana wakisema kuwa wametaja Wahindi kuwa wanachukua kazi zao. Mpira watacheza saa ngapi? Wako zao road huko wana.
Michezo mingine ni wakali lakini
Ila Mbosso kawabeba.
kivipi? Alikaa uwanjani.
Sport Countdown.